The mother has, we say the mother normally takes how many meals? Six meals a day. Six meals a day, so that to complete the nutrition, her nutrition, and then the nutrition of the unborn child.
So, okay. Ndio nisisahau hii swali. So you mean when someone is pregnant, she need to take six meals per day?
Six meals a day.
Okay.
Yes. And there are 10 food groups the mother has to consider. So during that meal, you should make sure that during this time you consider 10 food groups. And these are the, we have the starchy foods, the green leafy vegetables and other vegetables. There is nuts, there is eggs, there is dairy and dairy products, there is meat, you see, among other things. So he has to make sure all these nutrients they get in the body for the child to also get. In addition to that, the mother is being given what we call Fefol, which is very essential. Fefol, these are the folic, they have two minerals. This is folic, they have two micronutrients, eh? That is folic acid and iron. So the folic acid is very essential because it assists the development of the brain and the spinal cord. PATVA ambayo inamaanisha food frequency, kuna hygiene, kuna adequacy, kuna variety. Hizo zote zikuwe pale. Ndio akija pale namwambia kwa nini usipike huu uji na uchukue supu ya maharage uingize pale umpatie mtoto. Kwenda jiwekea maziwa hapo. Ukimpa uji peke yake hujaweka kitu, ni kama vile umekula sima tupu Bila mboga.
Bila mboga.
Shida ni kwamba hawezi tafuna huyu, si ndio? Bahati amefanya nini? Lakini atakana upike uji vizuri. Umepika supu yako pale ya samaki. Toa ile miba kwenye ile samaki. Vile vinyama nyama vimwage moja ule uji.
Ule uji.
Samba zako kwa uji pale. Haya mlishe. Na utamwona vishavu vinaanza kufanya nini? Kanakuwa vizuri. Vizuri. Umepika supu ya mchicha vizuri, vile unavyojua kupika. Na uji umepika. Changanya ile supu pale vizuri. Alafu mlishe. Ni supu ya omena, vigonyawari, eka pale ndani, akule.
Mambo yanakuwa best.
Mambo yanakuwa best. Lakini utakuta mtoto anapewa jiuji ni hilo. Leo kesho jiuji ni, alafu unakuja unaambia mtoto hataki ku, unamlisha nini? Ukikuja tunakuambia since yesterday up to now Amekula nini?
Amekula.
Ndio tunachora pale kwa drawing board. So unaangalia nilimpa uji mchana, kaja kampa uji, kaja kampa uji. Siku imeisha hii. Hakuna kitu ingi.
Hakuna.
So una compromise the nutrients ile mtoto. So unakuta mtoto so within the 1000 days kama kuna kitu kitakoseka, kitaharibika kwa yule mtoto, there's nowhere in this world unaweza ukaenda ukageuza. Kama ni ugonjwa ataupata because of the micronutrient deficiency. Hakuna mahali utaenda tengeneza hiyo iregeshe. Ndio kadri unavyomlisha, kwanza unaangalia, je, anaketi? Amefikisha mwaka, anaongea? Anatambaa, anasimama? So kama kuna changes hapo katikati, amefikisha mwaka hajasimama, kuna shida.
Good morning, good afternoon, good evening, everyone, depending on what time you are watching us. I'm Murengi Clara and welcome to the Untold Farming segment. And today we have a guest, a nutritionist, ambaye atatueleza vitu muhimu sana ambavyo labda hata hatujakaa tukavifikiria, ni vitu ambavyo labda tunaona si muhimu, lakini very very important. So knowledge is power and wacha nimpe nafasi ajitambulishe majina yake tena, tutaendelea kutoka na hapo. Welcome.
Thank you, thank you, Clara. Thank you for hosting me once again. I'm pleasure to be here. My name is Charles Ndune Mpasua, a pediatric nutritionist working at Barani Dispensary.
Welcome so much. I'm very grateful to host you today. Now, as I've said earlier, that we will be talking about the 1,000 days of life. So that is wakati mtu ameconceive up to miaka 2, huu mtoto anapozaliwa na anapofikisha umri wa miaka 2.
Naam.
Okay, ni umuhimu gani ambao uko kwa hizi siku 1,000 kuanzia huo muda wote? Yaani hizi siku 1,000 zina umuhimu gani when you talk about nutrition?
Yeah, ni umuhimu nutrition during 1,000 days of life. As you said is that zinaanza during conception. Kwa pale mama anapoanza kupata ujauzito Anapozaliwa miaka 2 baada ya kuzaliwa. Because tumboni anakaa for 9 months, those are 270 days. Then the first 2 years of life, it has 365 days times 2, that is 730. When you add them, you get 1,000 days. The nutrition, optimal nutrition at this time is very, very crucial and very, very important for the life of this child. Then, during pregnancy, this child or the fetus depends on the maternal nutrition. What the mother takes, that's what will determine the future and the nature of that child. So if the mother doesn't take proper meals or doesn't do proper nutrition, it will affect the nutrition status or the nutrition of that unborn child until she's born. You can also get some defects if the mother does not consider optimal nutrition at this time. I think we have a lot to discuss about it, and that's here we are.
It is very wide.
Yes, it is very wide. So the mother has, we say the mother normally takes how many meals? 6 meals a day. 6 meals a day, so that to complete the nutrition, her nutrition, and then the nutrition of the unborn child.
So, okay. Ndio nisisahau hii swali. So you mean when someone is pregnant, she need to take 6 meals per day?
6 meals a day.
Okay.
Yes. And there are 10 food groups the mother has to consider. So during that meal, you should make sure that during this time, you consider 10 food groups. And these are the, we have the starchy foods, the green leafy vegetables and other vegetables. There is nuts, there is eggs, there is dairy and dairy products, there is meat, you see, among other things. So he has to make sure all these nutrients they get in the body for the child to also get. In addition to that, the mother is being given what we call Fefol, which is very essential. Fefol, these are the folic, they have two minerals. This is folic, they have two micronutrients, eh? That is folic acid and iron. So the folic acid is very essential because it assists the development of the brain and the spinal cord during the first 28 days of life. So the mother has to start and see visit earlier, immediately he gets this pregnant.
So 28 days of life, that means ukipata ujauzito siku 28.
Ukipata ujauzito Siku 28 au ameanza clinic na ameanza kuchukua Fefol, because this is the time when the brain development and the spinal cord is being formed. So kama atachukua late, unless the body has enough Fefol and iron for that purposes. The iron normally has to take it enough because the Fefol, they have iron, which it assists as the nutrients feeds in the body, the iron gets into the fetus liver for storage, because at birth we expect this child to breastfeed 6 months exclusively without getting even water. That means the mother needs to have enough iron for the storage for that fetus in its liver, so that it can support the 6 months when this child will not, will only breastfeed mother's milk. Yes.
Wow. So when you talk about taking a group of foods during the pregnancy period, umesema asipokula chakula ambacho ni mchanganyiko, ina uwezekano au there's a percentage that mtoto anaweza, okay, ina affect mtoto.
Mchanganyiko, Ina affect mtoto largely.
How?
Because if the mother, mama kama anakula, tunasema anakula yeye na pia na akule chakula ambayo itamtosheleza yeye na yule Na yule mtoto.
Na mtoto.
So kama atakula kichache, ni kwamba yule mtoto hatapata zile virutubisho ambazo zinastahili ambavyo vitafanya ukuaji wake ukuwe ni mzuri. You see, so the mother has to take enough optimal nutrition, because if he doesn't do that, then the nutrition contents will be compromised kwa mwili wake. Na yule mtoto maybe unaweza kuwa na issues, maybe apate miscarriage ama kuwa na preterm birth ama azae with the defaults za yule mtoto.
Na hizi defects, anomalies mtoto akizaliwa nayo, in most cases huwa kutibika ni ngumu sana. Utaenda mpaka India na utaenda because of lack of those micronutrients ambazo tumezungumzia. So it is good kwamba akule chakula ambacho kitamtosheleza yeye na yule na kile kiumbe ambacho hakijazaliwa. Yes.
Tumeambiwa pale mwanzo, kabla nisahau hili, tumeambiwa siku 28 once ukijua kuwa mambo yamechemka, yani umeconceive, umepata ujauzito, basi it is advised that you need to see the doctor, you need to start your clinics kwa sababu kuna vitu ambavyo unafaa kuelezwa, kuna mambo ambayo unafaa kuambiwa ndio ujue.
Immediately.
Sasa sijui kwa sababu hey, it's very tricky because at most unapata mtu anaenda kliniki wakati ujauzito uko labda na miezi 6.
Which is very wrong. Kwa sababu
Sitaki kuenda sana, unajua sitaki kupita, sitaki ile pite pite, mimi nataka niende mara mbili tatu nishajifungua.
That is very wrong. Kwa sababu sahi zamani walikuwa wanaenda 4 ANC visits. Right now zimefika 8, 8 contacts uende kule because there are so many things that ambazo huwa unaangaliwa.
Yeah, true.
Sasa so hizo FIFOL utakuwa unapewa, kuna sindano ambazo utakuwa unadungwa za tetanus, unanielewa? Kuna nets utapewa, kama kuna complications unaangaliwa, kutafanyiwa scanning, uangaliwe yeye mtoto amekaaje and what not and what. So if you don't go up to 6 months, that means umejihatarisha sana because hata huwezi jua kwamba kwanza umebeba ni ujauzito ama si ujauzito, za kuwa ni uvimbe ndani ya tumbo.
Ai.
Pale ndo utaangalia, je, kilo za mtoto zinaongezeka, because during pregnancy the mother must attain at least 12 kgs ndani ya miezi 9. So kama unaenda clinic huwa unaangaliwa, kama kilo haziongezeki, inaonekana kuna shida.
There must be a
There must be a problem. Kile kiumbe lazima kiwe kinacheza cheza pale ndani. Hiyo ni angaliwe. Because if you don't go, then inaweza kuwa kiumbe hata kilifariki ndani ya tumbo na hujui.
Na hujui.
Sawa sawa. So kutakuwa na complications ambazo utazipata. So when you go to clinic during his ANC visit, it's very important because hizo vitu zote huwa zinaangaziwa. Hata kama siku yako ya kuzaa pia utaambiwa utajifungua wakati fulani. And during delivery lazima ukuwe umejipanga in this way. Uwe na mtu wa tukutuku, bwanako akulete, upae nguo, kuna vitu kuwa navyo. If you don't prepare mpaka miezi 6, so utashangamka tu mambo imeharibika, imechemuka na unazalia nyumbani. Yes.
Tumeambiwa ni vizuri tuende mapema ili hata the partners waelezwe. Alafu ni vizuri sana kama hamjui watazamaji, if you are watching me and you are a man, mazee, yani sisi huwa tunasikia vizuri ukitupa hiyo support ama ukiambatana na mkeo kwenda kliniki, yani watu huwa wanajisikia they are special. It is very good. Na kule kliniki kuna wakati niliona kabisa watu wanapewa priority, like if you have a partner, umekuja na partner wako, wewe unakuwa mstari wa mbele kuhudumiwa.
Yeah, Huwa haupigi line ukienda na partner wako, kwa sababu unasemekana wazee lazima waende kazini, so lazima uhudumiwe mapema ili mzee apate nafasi ya kwenda lakini anapewa priority, Atapata priority.
Hata kama haendi kazi, lakini utapata nafasi ya kurudi nyumbani. And it sounds very good kama mjui, we really deserve that. Aha, thank you. Okay. Na je, ni mahitaji gani muhimu ambayo yanafaa kwa mama mjamzito?
Mahitaji ambayo yanafaa, mwanzo tumesema aende hiyo kliniki, alafu lishe bora. Lishe bora inamsaidia kwamba ile nyumba yake ya uzazi kwanza inakuwa vizuri, sawa sawa, eh? Pia inasaidia damu zake zinakaa ziko, kwa sababu during delivery lazima damu ziwe ziko vizuri. So kama hazitakuwa vizuri, itabidi uwekwe damu zingine. So unapokula vizuri, damu zako zitakuwa ziko sawa. Pia ile nyumba itakuwa vizuri, utazaa mtoto ambaye yuko very healthy, sawa sawa. Na pia kinga zako mwilini zitakuwa zinafanya nini? Zinajengeka kwa ubora zaidi. Yes, so inachangia pakubwa sana, lishe ni muhimu zaidi.
Okay. Si kula kushiba, lakini ni kukula nini, kwa sababu tumeambiwa lazima ukule chakula ya kutosha na chakula nzuri, ili pia mtoto kukua kwake labda ni akili na viungo vingine viweze kukua kwa uzuri, kwa sababu kama utakunywa uji na viazi, basi umechukua aina moja ya chakula. Kwa hivyo ni mchanganyiko wa mboga, njugu, sijui maharagwe, vitu kama hivyo, alafu mambo yanakuwa vizuri, unazaa mtoto ambaye pia afya yake ni nzuri. Sijui ukazaa mtoto anawekwa kwa incubator. Oh, does it mean, okay, just on that note. So does it mean Wale watoto ambao saa zingine wanazaliwa na kilo kidogo ama pengine ako na some few complication, je, inaweza kuwa inachangiwa na lishe ambayo mama amekuwa
Yeah, inachangia. Lishe inachangia.
Okay.
Yes.
Kwa hivyo on the same note, I just want to get some clarification.
Yes.
Does it mean hawa watoto ambao wanazaliwa labda kilo zao ni kidogo ama labda ako na complication, labda hawezi pumua vizuri, huwa inaweza kuchangiwa na lishe?
Yes. Yes, lishe inachangia tena pakubwa sana. Sababu pale tumesema mama anapokula vizuri ni kwamba na uwezo nyumba yake ile nyumba ya mwenye imebeba mtoto inajengeka vizuri, na ile ambayo ile kitovu inasema placenta nayo ina grow inakuwa mzuri. So endapo hata kula vizuri ni kwamba kuna virutubishi fulani ambao utakuwa na vikosa, unaweza akafanya na premature birth. Kama kuna kirutubishi inaitwa iodine. Iodine kama mama atakuwa anaikosa, inaweza ku cause stillbirth, inaweza ika cause miscarriage, inaweza ika cause premature birth. Sasa yes, na kama atapata lishe ya kutosha ile mtoto kilo zake zitakuwa ziko hata zile kilo ziko kidogo, ambao tunastahili tunatarajia azaliwe na 2.5 to 3 kg. Akizaliwa less than that, tunasema huyu mtoto amezaliwa ni mdogo. Yes.
Na labda hiyo iodine yenye umeiongelea inapatikana kwa vyakula kama gani? Kwa sababu Chumvi tu hii.
Chumvi ya kawaida. Hii chumvi tuko nayo, so long as imeandikwa iodized salt.
Iodized.
Usikule chumvi za mawe, utaikosa.
Haya. Na hii chumvi
Na pia inaitwa uyoga.
Uyoga.
Uyoga. Na wale samaki wadogo wadogo ambao wanakula zile seaweeds. Na vile visamaki vidogo.
Kikwetu vinaitwa Kigiriama, vinaitwa ukejo.
Ukejo.
Ukejo tumeambiwa ni mzuri, kwa hivyo wewe usiseme "Ah, mimi nataka huyo mkubwa." Haya, ukejo ni mzuri, tumeambiwa uko na iodine. Kwa hivyo hivi visamaki kumbe vina mambo mengi ambayo twayakosa, tuseme ni mifupa mitupu, kumbe vimebeba uzito fulani. So the small the size,
The quantity,
the bigger the quantity. Wow. Na huu mtoto pengine kuna wale watoto ambao wanazaliwa ni wakubwa sana.
Yes.
Yaani mtoto anaweza zaliwa na kilo 4 5 hivi.
Yeah.
So ina maana labda mama alikuwa anazidisha kiwango ama kunaendaje?
Hapana, ni maumbile tu ambao hatutarajii azaliwe na ukubwa huo, kwa sababu mtoto akizaliwa na 4 kgs kwa kuna high chances yule mama pia anaweza shikwa na high blood pressure, ashikwa na diabetic. So huwa ni mambo tu, si kwamba eti amekula sana ndo mtoto hapana. Kwa ni maumbile yamefanyika na yote ni ya Mungu.
Okay.
Yes.
Lakini pia kuna circumstances ambazo unapata mtu kabisa akiwa mjamzito anakula, yani yeye anakula tu, lakini bado wakati wa kujifungua unapata mtoto ni mdogo sana. Sijui hiyo
Tunasema mtoto ni mdogo kama kilo zake zimepungua chini ya 2.5.
Hajafikisha kilo 2.5 na huu mama unamuona amekuwa anakula. Sasa hiyo nayo tunasemaje?
Waweza sema alikuwa anakula kumbe kwa hali vizuri. Unakula bora, yeye alikuwa ni bora kula. Yes.
Lakini hali vizuri.
Lakini hali vizuri.
Okay.
Naam.
Okay. Sawa. What nutrition advice would you give to a pregnant woman?
A pregnant woman. The nutrition advice that the mother should incorporate, should diversify the foods, eh? Should take at least 10 food groups. Au anazikula kweli chakula yake.
Umetumia neno at least.
Yeah, tuseme at least or at most 10 food groups. Hizo anaziincorporate in his diet. Healthy variety of food groups. Au anazicombine. Sawa sawa. Avoid hizo black tea. Take milk in appropriate time. Don't incorporate concurrently with other foods. Take it appropriately kama 1 hour after ama 1 hour before. Sawa sawa. And you take 6 meals a day. Yes. The 5 meals and one extra meal. Au anafikisha. So that I optimize the nutrition yake katika mwili wake.
Kwa hivyo wakati ukipata ujauzito unafaa ujipange vizuri, kwa sababu ni kula kwenda mbele. Yaani meals tumeambiwa ni sita, alafu maziwa ni matamu, lakini tumeambiwa pia inategemea unayakunywa wakati gani. Kwa hivyo ni either 1 hour before ukule ama baada ya kuwa umekula chakula. Kwa hivyo lazima tuzingatie haya ili tupate yale manufaa na tuone hichi ambacho kinaongelewa ni ukweli, lakini ni ufuate maagizo.
Opec Gardens iko eneo moja ndani ya Kilifi linaitwa Kichinjioni, lakini kabla ufike hapa, ukiwa pengine umetoka Mombasa ukielekea Malindi, ukipita tu Mkoroshoni, to your right kuna ka junction hapo kanaingia kama unaenda baharini, kako tarmacked, ni some meters from the main road to Kichinjioni, ambapo ukifika Kichinjioni Opec Gardens iko mbele yake tu, hatuko mbali tu na main road. Na mwenye atakuwa pia ametoka Malindi akielekea Mombasa ni mkono wa kushoto, bado inapatikana tu some meters from the main road. So wale ambao mko na hizo birthdays, mko na maybe baby shower, ukiwa na mikutano yako, Opec Gardens ndio mahali pazuri pa kujituliza, pa kufanya mikutano yako uipate imeenda tu vizuri. Mandhari yetu hautateswa na jua, tuko sawa katika vivuli zetu. So karibuni sana kwa wale ambao wako na hizo mikutano, birthdays na hizo party zote. Na ukiwa pengine unataka kufurahisha watoto wako, hapa ni mahali pazuri. Unaweza kuja na watoto wako hapa tuka na hizo bembea wakajifurahisha. Katika wale ambao wako na haja ya kuweka mikutano, field yetu tunailipa kwa bei nzuri sana. Hakuna mwenye atakuja hapa alipishwe bei ya kwa eti itamsumbua. No, bei yetu ni ya kirafiki. Na hali kadhalika kwa vyakula vyetu, watakao kanyaga hapa asubuhi watafurahikia breakfast. Tukiwa tuko na wewe mpaka jioni, utaenjoy lunch yako. Jioni pia utakula supper ambayo imekomaa. Na zaidi bei zetu ziko kirafiki. Hautakuja hapa uitishe hicho chakula na upate umeteseka kimalipo. Ni bei ambazo zimetulia. Kwa wale ambao pia wamekuja katika mapumziko, accommodation yetu pia iko katika hali nzuri. Malazi utalala tu vizuri kwa bei ambayo ni nzuri. Na pengine umekuja nini Opec Gardens na umetulia, ungetaka kinywaji, utapata tu kinywaji kwa bei nzuri, aidha ikiwa warm ama cold. Tuko sawa na hizo aina za vinywaji.
Aha, how does illness affect macro and micronutrient needs?
That's because it compromises the nutrition status ya yule mama.
Okay.
Yes. And it lowers the immune system. So the micronutrients will be depleted if there is illness during pregnancy.
Okay.
Yes.
Wow. Oh, okay. Nice. Alafu swali lingine nimekuwa nikijiuliza, does lifestyle affect nutrients requirement?
Yes, it does.
How?
Because we'll go for a choice that you want, and then you're leaving the other foods which can give you nutrients. You see? Because we go for expensive non-health foods and leaving the cheap and health and nutritious foods. So lifestyle can make you, it can affect you.
Mess yourself.
Yes, it can affect your nutrition status because you choose what to eat and are not taking the right foods which can keep you healthy.
Okay. Okay.
That's it.
Okay. What do you have to say about kuku broiler to a pregnant woman?
Kuku broiler hizi hawa grade, si ndio? Hizo kuku za grade. Well, though kuku ni kuku, nyama ni nyama, but sometimes you need to choose because wale sasa wanakuzwa na nini? Na chemical.
Madawa.
Take it with moderation. That's what I can say.
Na umesema tunatoa ngozi.
Toa ngozi. Lakini sasa kwa sababu ya kwiru tunakula na ngozi yake. Yeah, it is healthy when you take it without the skin.
Inabidi The skin.
Sasa because of the saturated fat that it has.
Okay.
Yeah.
Okay. At times unapata hawa wamama ambao huenda wakafanya zile shughuli za kutoa manyoya, kuna ule utumbo, maana mishahara yao ni hiyo, anapewa kichwa, utumbo na ile miguu, yanaitwa marondo huko kwetu.
Marondo.
Yanaitwa marondo. Utumbo mara nyingine huwa watu hausafishi vizuri, lakini utapata huku mtaani umezungushwa kabisa na ndoo.
What do you have to say about that?
Hygiene is paramount. So we should be very careful about the hygiene ya mtu. Sawa sawa. Kama unaona haijasafishika vizuri, just leave it. Yes. Because now unaweza pata nini magonjwa mengine. Hata si utumbo peke yake, hata hizo nyingine. Make sure the hygiene is maintained.
Yeah. Okay. Okay. I just sijui kama itakuwa iko nje na mada, lakini at times kule hospitali watu wakianza clinic, wamama wakianza clinic, kuna zile dawa ambazo wanapewa, sijui za malaria ama ni nini.
Yes.
But most of the time unapata unajua kuna ile unameza dawa unatapika nini na nini. Is there another way? Kwa sababu kama ni malaria si ashapewa net, ni lazima meze hizo dawa ama is there an alternative?
Yeah, not all the time utakuwa kwa net. So zile, that is the package of care ambao wanapewa, because malaria, when the mother pregnant people get malaria, the high chances of miscarriage, unaelewa? Na pia kutapata complications zingine ambazo zinaweza ikafanyia ile ujauzito uka. So ni muhimu azitumie, sababu sio kila time atakuwa ndani ya net. Mchana kama anatembea tembea, anaweza akaumwa na umbu. Yes, na ikifika the amount of numbers zile parasites ku cause malaria itampata. Yes.
Aha. During delivery mara nyingi utapata unaambiwa, okay, you've talked about mtu labda anaambiwa kwa pressure yake labda imepanda, sijui imeshuka, na inasumbua sana.
Yes.
Mara nyingi hata watu hupoteza uhai. Na ni kipi ambacho mama mjamzito anafaa kuzingatia especially the last few months?
Any changes, kuna danger signs ambazo anatakikana wanazifahamu. So akiona any sign, any danger sign ama any complication, anything akifeel kama si vizuri, aende hospitali. Pale ndo atakuwa yuko mikono sahihi na atahudumiwa vilivyo. Bali utakuta kuna wengine wanapata hizo hali na hawaendi, wanaenda sijui kuna wakandaji, si ndio? Mama mkandi, you see, anaenda na bofya bofya, tena geuzwa mtoto, alafu complications zinafanya nini? Zinatokea. So mimi ningewashauri kama atakuwa na any complication aende hospitali akahudumiwe.
Okay. Talking of kukandwa. Kitambo before hospitali zije, kuna hawa wanyanya walikuwa wakifanya hayo mambo na imekuwa ni inapelekwa kwa generation to generation. Na saa hizi ukienda kule kwa kliniki unaambiwa usikandwe. So okay, what are the side effects of mtu kukandwa? Kwa sababu wanasema mtoto labda amekaa vibaya. What are the effects ama the side effects of this activity?
Side effects ya kukanda, kwanza kama kunaye anaenda kukandwa, aache kuanzia leo, saa hii aanze kuanzia, kwa sababu hata yule ambaye alikuwa ni mkunga anazalisha pale hospitali na ameretire, haruhusiwi kufanya hiyo kazi kule kwake, kwa sababu mazingira anayofanya sio salama.
Saa hii.
Sawa sawa. In case of any complication, hana kitu cha kusaidia nacho. So unaweza ukakanda mtu, maana wewe unakanda lakini haujui unakanda nini pale ndani. Haujui mtoto amesimama vipi. Unaweza ukavunja ile nyumba ya mtoto, unaweza ukambofya ile mtoto vibaya mpaka akafanya nini? Akafariki kabla hajafanya nini? Hajajifungua.
Hajazaliwa.
Yes. So hata kule mpaka afanyiwe scanning kwanza ndio onekane yuko vipi, ndio afanye nini, ageuzwe. Lakini wewe kule hauna kifaa chochote, unaenda unabofya bofya tu, unasema unakalisha, hujui amesimama, hujui amekaa, hujui, unanielewa?
Assumptions.
The assumptions.
Okay. Na labda umeongelea kuhusu mazingira ambayo mama anajifungua. Mara nyingi labda imefikia wakati wa kuwa ameanza labor pains na labda ako mbali na hospitali na mtoto ashafika ni azaliwe na anazaliwa. What can you advise ikitokea kama hivyo?
Acha ikitokee itokee, lakini mara nyingi uchungu hauanzi ghafla. Uchungu huo unaanza, so unakutahadharisha. Ndio akihisi tu uchungu anastahili aanze safari ya kwenda wapi? Hospitali. So ikija ikitokea namna hiyo, kuna vitu vinaangaziwa. Na saa hii sasa hata mama akijifungua nyumbani ni hatia kubwa, sababu endapo atafariki kule, hiyo kesi ni kubwa sana.
Anafaa kujibu maswali.
Maswali tena sie peke yake,
Mtoto ni wake, lakini sasa maswali atajibu.
sie peke yake atajibu maswali, atajibu. Sawa sawa. So kuna delay zinaangaliwa. Delay ya kwanza ilitokea wapi? Je, ilitokea nyumbani? Imetokea barabarani au imetokea hospitali? Unaweza fika pale hospitali napo kwa kuwa na delay mpaka akafanya nini?
Akajifungua kabla hajafika kwenye chumba salama. So huwa kuna vitu zinaangaziwa. So tunasema ukihisi uchungu, anastahili aende wapi? Ndio mtu anastahili ajipange. Kama ni ujauzito, si umeanza leo? Haya, ujauzito ni watu wawili, sio mtu mmoja.
Sote tuna ujauzito.
Yes. Sasa yule mchumba na mchumbiwa waanze kupanga ile safari, wajue kwamba hii miezi 9 hii basi tujipange. Na siku yoyote akihisi complication aende hospitali, akihisi uchungu tu aende wapi? Hospitali. Utakuta mtu anakaa kule paka na amekesha kuumwa, anakuja asubuhi akifika na haistahili iwe namna ile.
Anajifungua.
So ni wahamasishwe pale, na saa hizi kuna wale CHPs wako pale nyanjani, naona wanafanya hiyo shughuli ya kuhamasisha wale watu. Lakini sasa mtu mwenyewe tu pengine akatae au maagizo. Lakini utaratibu ni kwamba akihisi uchungu atembee aende wapi? Hospitali.
Hospitali. Haya. Ili kuchukua tahadhari zaidi, unapoanza kusikia dalili za kwamba huu mtoto anataka kuona dunia, basi kimbia, kwa sababu tumeambiwa mtoto ni wako, ujauzito ni wako, umeubeba mwenyewe miezi 9, lakini kikiumana amekuwa na wenyewe na utajibu maswali.
Ikiumana. Yes.
Yaani wewe una maswali ya kujibu. Kuna hawa watu ambao bado wana practice hii itikadi, mimi naweza ita itikadi ya kuwa lazima mtu akandwe, especially mama mjamzito akianza kucomplain labda nasikia hivi na hivi, badala ya kukimbizwa hospitali ama kuangaliwa ni nini hasa ambacho kinamtatiza. Kuna madaktari wengi sana huko, yani kila mtu ana ujumbe ambao ako nao na anajiamini, atakwambia hiyo kazi ndogo, ni kukandwa tu kidogo alafu unakuwa sawa. What message do you have to them?
The message that I have is that they should completely stop doing it, eh? Kwa sababu inapoenda kuharibika, yule mkandi, mkandwa, wote watakilalia.
Watakilalia.
So ujumbe ni kwamba waache hiyo practice ya kukandwa. Kama kuna shida, mtu aende hospitali, ende akahudumiwe vizuri, hiyo hali ifanye nini?
Ish.
Itatuliwe. Yes.
Okay. Labda una ujumbe gani kwa hawa madaktari wa nyanjani, kwa sababu wako na jukumu kubwa sana, na mara nyingi kwa sababu hao hawana vyeti, hawajaenda KMTC, hawajaenda universities, wao wanapata changamoto nyingi sana, especially wakihamasisha jamii kuhusu mambo kama haya. Unaweza waambiaje leo?
Chenye mimi nitawaambia, hata mimi I have been training so many of them. They should work within their limits of what they are being trained. They should not go beyond. Sawa sawa? Kwa sababu akikuja na udaktari wake alafu ikiumana, hakuna mtu ambaye atamtetea because hana license, hana board ambayo inamsimamia, isipokuwa tu ni just verbal communications and engagements ambazo zinafanyika. Though they have been registered, wanajulikana a certain number, lakini they should work within the limits ambazo wamekewa. Na akiona kuna mahali kuna mlemea, they should contact the officers. They have the administrators ambao wanafanya kazi nao, na ukiwa na complication yoyote, huwa kitu ambacho naambiwa they should make a call so that intervention ya haraka haraka ifanye nini?
Ifanyike.
Ifanyike.
Okay.
Yes.
CHPs, nyinyi ni madaktari wa nyanjani, tunawashukuru sana kwa kazi ambayo mnafanya, lakini kama tulivyosikia ya kwamba mnafaa kufanya kazi na mipaka, ile mipaka ambayo mmewekewa, fanya kufikia hapo, kwa sababu ukileta ujuaji ama ukijifanya wewe unaelewa vizuri zaidi na ukipita hiyo mipaka, basi saa zingine vinaweza koseka. Na cha msingi ni kwamba kama kimeumana basi utakilalia, kwa sababu wewe umevuka mipaka na hauna leseni, hujaenda shule, wewe utakilalia. Kwa hivyo kuavoid hayo, fanya kazi kwa mipaka yako. In case utapatana na scenario ambayo imekuzidi wala huelewi, basi tumeambiwa lazima upige simu ama utafute usaidizi ambapo mambo yatakuwa sawa. So asanteni sana CHPs for the great work that you are doing. Tunawapigia makofi kwa sababu ni elimu nyingi ambayo labda madaktari hawangeweza kufikia kila mtu, lakini kwa sababu mko pale mmekuwa wa msaada sana. Big up and we are behind you. So kama kuna swali kulingana na hii topic unaweza tupata hapo comment section, tuulize, uliza nutritionist anaweza kujibu ili uweze kuelewa ni nini haswa ambacho unapaswa ufanye, especially wewe ukiwa mjamzito ama katika hizo siku 1000.
Za maisha, yaani kuanzia mimba inapotungwa mpaka mtoto anapofika miaka 12, miaka 2, sorry. Yaani hata mimi nilikuwa sijui, kumbe kutoka hiyo siku mpaka miaka 2 ni siku 1000. We hesabu ndugu yangu, lakini ni sawa. Thank you so much for this, it has been good and I'm so grateful. Tumeelewa na naona tutayatilia maanani. Sijui uko na chengine cha kuongezea?
Ya chengine kiko because after birth ni mtoto sasa amezaliwa, atakula nini hiyo miaka 2? Anaelewa? Kwa sababu akishazaliwa tunampatia 6 months exclusive breastfeeding. Sawa sawa, bila kupewa hata tone la maji isipokuwa dawa ambazo zimekuwa prescribed by the physician. So that is 180 days. Ananyonya maziwa peke yake usiku na mchana.
Ya mama.
Then after 6 months tunamwanzisha complementary feeds. In addition to breast milk tunamwanzisha complementary feeds. So katika uanzishaji pale pale ndio kuta determine kula kwa huyu mtoto na kutokula kwa huyu mtoto na kuharibikiwa kwa huyu mtoto. Na hii inaletwa na nani? Na the caregiver. Sasa because which are these foods are you going to introduce at the first when the 6 months are over? Si ndio? So the introduction is very very important and very crucial. Hii ndio ita determine the nature ya kula huyu mtoto. Ukikosea pale ndio utakuja mtoto wangu mimi hali hii namfanyaje hivi na hivi bla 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 nyingi. Sawa sawa?
Aanze kupewa multivitamin.
Multivitamin at that younger age. Utakuwa sasa una viharibu. So what do we introduce? So we tuko na 7 to 8 months pale. Huyu mtoto tunaigawanya ule mwezi mara mbili. The first 2 weeks anatakikana, that is what we call si kumlisha bali ni kumfunza kula. Because akizaliwa ile akili yake it's just a blank page. Haijafanywa kitu.
Haina kitu.
Haina kitu.
It's a drawing book.
Yes. So whatever you're going to introduce ndio yule mtoto atafanya nini? Atashikilia. When you mess it up, uta mess throughout your lifetime. Sasa so the first 2 weeks unatakikana muonjeshe onjeshe different types of foods na si zile ambazo umeblend. Natakikana kama ni uji tunaita vunja power, vunza power.
Vunza power.
Yes, uji mzito ambao tukifanya hivi haumwaiki.
Haumwaiki.
Why that? Kama uji ni mzito tunamaanisha it has a lot of flour
Okay. Yeah, in it.
in it. That means it has a lot of energy. Hata kama ni viazi umemkorogea, umevuruga, vikuwe nzito. Zikiwa ziko maji maji, itakuwa maji ni mengi, ile chakula pale ndani kidogo. So nutrients zitakuwa ni kidogo.
Kidogo.
Itakuwa humlishi pale sasa. So ukimpatia uji ukuwe mzito, ukimpatia kama ni matunda, ndizi zikuwe nzito nzito ambazo na anatakikana kule vijiko viwili vikubwa asubuhi, viwili jioni for those 2 weeks. Kwa sababu namuonjesha.
Baada ya miezi 6 sasa.
Pale 7 to 8 months sasa nampatia vijiko viwili asubuhi, vijiko kabla umpatie, anatakikana umnyonyeshe kwanza mpaka atosheke ndo mpatie.
Viwili jioni. Atakuwa ameshiba.
Hapana, hata ni heri ashibe kunyonya kwanza, because ukimlisha alafu hata nyonya. Na sisi tunataka nyonye mpaka miaka 2 ifike.
Ifike.
So numnyonyeshe kwanza atosheke, then umletee hichi chakula. Hata kama hata maliza hizo vijiko viwili but amenyonya, that's fine. Ishaisha miezi, ushaisha huu mwezi wa sita, saba mpaka wa nane. Mwezi wa 9 mpaka 11 unamwanzisha half a cup.
Ya uji.
Sawa sawa? Yes. So tuna consider the thickness ya ile chakula, tunaangalia variety, tunaangalia the amount. Sawa sawa? Na different types of foods. Kitu ambacho huwa hakifanywi sawa ni mama anapika uji, anaweka sukari katika ule uji. Anampa mtoto. Huyu mtoto ata learn all foods are sweet. Juu ukija ukigeuza ule uji kama huna sukari atatema.
Atakataa.
Juu akili imesema kila anachokula lazima kikuwe nini?
Kitamu.
Tamu. So inatakikana ikuwe flat. Yes. Aonje hii iko flat, umpatie viazi viko tofauti, umpatie wimbi iko tofauti. So ana learn that kuna different types of foods. Ndio ukimpa hata hakutakuwa na shida. So half a cup akifikia hapo, that is 9 to 11 months. Sasa then kadri inavyosonga unaongeza kile kiwango.
Kiwango.
Sasa 3 quarters, alafu nakuja tu a full cup. Sasa akishafika huko 24. Na utakuta sasa huku mwanzo mwanzo mtoto anakorogewa, anapewa kupewa, eh? At that younger age.
Ni ashibe.
Unakuta sasa mtoto anaongeza kilo ambazo hazistahili, because we expect kila mwezi ongeza 0.5.
Mtoto anakuja ameongeza kilo 3 abruptly. So anapata obesity. Unaelewa? So akipata obesity, it comes with complication. The high chances kwamba mtoto anaweza kashikwa na ugonjwa wa sukari ama apate pressure. Unaelewa? Mtoto, mama amepika uji na anaweka maziwa pale ndani. And we say that milk, Yes, maziwa, sukari.
Maziwa, sukari.
Ukiweka maziwa pale kumaanisha hatapata zile, kuna virutubishi ambao maziwa tumesema the nutrients interaction. Hatazipata. Kama iron more so, absorption of iron kwake itakuwa, na kumbuka at 6 months huyu mtoto iron yake itakuwa imeisha because akiwa tumboni, akishazaliwa 6 months huwa anatumia yake kwenye liver, ame store from the mother. So akishamaliza 6 months, some of the iron imefanya nini? Imekuwa depleted. So anatakikana vile vyakula vinavyompa vina complement the missing nutrients ambazo haziko kwa maziwa. Sawa sawa? So inatakikana kuwa na mpangilio. Different types of, una consider variety. Katika counseling huwa tuna kitu tunaita FATVA. FATVA ambayo inamaanisha food frequency, kuna hygiene, kuna adequacy, kuna variety. Hizo zote zikuwe pale. Ndio akija pale namwambia kwa nini usipike huu uji na uchukue supu ya maharage uingize pale umpatie mtoto. Kwenda jiwekea maziwa hapo. Ukimpa uji peke yake hujaweka kitu, ni kama vile umekula sima tupu Bila mboga.
Bila mboga.
Shida ni kwamba hawezi tafuna huyu, si ndio? Bahati amefanya nini? Lakini atakana upike uji vizuri. Umepika supu yako pale ya samaki. Toa ile miba kwenye ile samaki. Vile vinyama nyama vimwage moja ule uji.
Ule uji.
Samba zako kwa uji pale. Haya, mlishe. Na utamwona vishavu vinaanza kufanya nini? Kanakuwa vizuri. Vizuri. Umepika supu ya mchicha vizuri, vile unavyojua kupika. Na uji umepika. Changanya ile supu pale vizuri. Alafu mlishe. Ni supu ya omena, vigonyawari, eka pale ndani, akule.
Mambo yanakuwa best.
Mambo yanakuwa best. Lakini utakuta mtoto anapewa jiuji ni hilo. Leo kesho jiuji ni, alafu unakuja unaambia mtoto hataki unamlisha nini? Ukikuja tunakuambia since yesterday up to now Amekula nini?
Amekula.
Ndio tunachora pale kwa drawing board. So unaangalia nilimpa uji mchana, kaja kampa uji, kaja kampa uji. Siku imeisha hii. Hakuna kitu kingi.
Hakuna.
So una compromise the nutrients ile mtoto. So unakuta mtoto so within the 1000 days kama kuna kitu kitakoseka, kitaharibika kwa yule mtoto, there's nowhere in this world unaweza ukaenda ukageuza. Kama ni ugonjwa atopata because of the micronutrient deficiency, hakuna mahali utaenda tengeneza hiyo iregeshe. Ndio kadri unavyomlisha, kwanza unaangalia, je, anaketi? Amefikisha mwaka, anaongea, anatambaa, anasimama? So kama kuna changes hapo katikati, amefikisha mwaka hajasimama, kuna shida. Amefikisha miezi kadhaa hajaketi, kuna shida. Zatakikana zitatuliwe within the 1000 days. Zikiisha hizo, sahau. Kama haongei within 1000 days, sahau. Kama hasikii, sahau. Unaelewa? Yes. Very important.
This Serious?
Very that serious that is.
We, kwa hivyo aha, tumeambiwa kuwa uji na maziwa, na tumezoea wamama kabisa ya kuwa lazima uji uwekwe maziwa, lazima uwekwe sukari. Kwa hivyo kumbe hizi shida tunajitakia wenyewe, maana tunajiwekea magharama ya kuwa lazima maziwa yawekwe kwa uji. Kwa hivyo lakini yakiwa kivyake akunywe kama maziwa.
Akishafikisha mwaka mmoja.
Akisha
At 1 year, we introduce dairy milk. Mtoto akifikisha mwaka Mmoja.
mmoja.
Because already ananyonya maziwa kwa mama. Hii maziwa yanatakia nini? Ukumbuke maziwa yako na high chances. Yale the kind of protein which is in milk, ile mtoto haiwezi.
Haiwezi.
It is a whey protein. The kidney yake haiwezi fanya nini? Haiwezi siaga. So kutabaki kama crystals kwenye kidney. Unakuta mtoto ana shida ya nini? Ya figo. Sawa sawa? Tumbo yake bado ni ndogo. Kile kiwango lazima kipimwe cha ile chakula. Because at 11 months anatakikana kule 200 ml ya chakula kiingie kwa tu kale katumbo kake sasa kana utakuta mtoto amelishwa maximum. Tumbo inafanya nini? At that tender, tender age.
Haya.
So we must be very careful.
Kuna mara nyingi sana, especially huku kwetu, mtoto hajafikisha miezi 6 lakini utapata anapewa uji, anakunywishwa maji. Na kwa sababu labda ukiulizia utaambiwa analia sana, labda haya maziwa hayamtoshi, hashibi. Lakini akipewa vile mtoto unaona analala. So una maana ya kuwa ni hatari kwa afya yake ama kunaendaje?
Tena sana, kwa sababu mtoto below 6 months, mtoto akilia si kwamba eti ni njaa. Na kwa sababu hasemi kwamba ni njaa. Sasa analia.
Assumption.
So ni assumptions zetu ambazo tuko nazo kwamba ana njaa.
Ana njaa.
Akipewa analala.
Na akipewa analala because akinyonya hatosheki. You get it? Eh? Because you have that notion kwamba mimi sina maziwa. Hakuna mama atakayejifungua akose nini? Maziwa.
Maziwa.
Ujauzito ni kama umeenda kuanzisha kulima shamba. So the moment mama anashika ujauzito, mwili umejiprepare psychologically kwamba unaenda kujifungua, kila kitu nikifanya nini kitakuwa prepared. Kama ni matiti tunaona yanafanya nini? Yanaongezeka so that maziwa yafanye nini? Yakuje. The problem wanafanya ni kwamba wanakuja na stress zao. Unaelewa? Na the two hormones ambazo zinashughulikia maziwa, hizo hormones mbili. Unaelewa? Huwa ziko na kiherehere, si kiherehere lakini ni jeuri, ziko na maringo sana. The moment ukiassume kwamba huna maziwa, zinaacha kufanya hiyo kazi.
Pia zinajitenga.
Sio zinazitenga, zinashughulikia kazi nyingine.
Zishaenda maandamano.
Because a hormone, it performs so many functions in the body. So kama zimefocus na maziwa, huwa zinatakikana pia wewe akili yako focus kwa maziwa. The moment ukideviate tu akili, zinaacha hiyo story ya maziwa, zinashughulikia kazi nyingine. Unaelewa? So mtoto ni anyonyeshwe kulingana vile desturi. Ukimwanzisha mapema, ndio pale tumesema ni kama vile uchukue mtambo unasaga mahindi, ukaweke misumari pale. Sawa sawa? Utajaribu kuvunja vunja, lakini utafika mahali utaharibika. Ndio ni pale umeweka kwa mtoto. Mtoto hawezi digest kabisa. Lakini una force intestines zake zifanye nini? Kufanya digestion. Ina lower the immune system, anapata infection every now and then. Unakuta mtoto anaharisha ovyo ovyo ni nini? Kwa sababu umemintroduce inakuwa as a foreign thing kwa mwili wake. Bado digestion yake haijakuwa mature.
Okay. Aha, kwa hiyo nadhani pia si mimi peke yangu niliyesoma kwamba mtoto anafaa kunyonyeshwa kwanza kabla apewe chakula, na ni vijiko viwili. Kwa hivyo tujaribu kabisa. Tumeambiwa mtoto akilia kabla miezi 6 haimaanishi ana njaa, labda pengine ana joto, ana nini. Tuache kuassume na tuache kupea watoto chakula kabla hiyo miezi. Kwa hivyo tumesoma kwamba ananyonyeshwa kwanza, alafu ndo apewe chakula, ili hata akikataa vile vijiko viwili bado kuna a certain percentage ya chakula iko kwa sababu amenyonya. We ni kazi jamani. Kwa hivyo itabidi tujikaze wamama, kwa sababu mara nyingine tunajiwekea vitu kumbe hata haviko, they don't even exist, but kwa sababu labda umechoka unataka kulala, unamdunga uji wa maziwa analala, kumbe unamharibu. Aha, so that marks the end of this video and thank you so much guys for watching. Kama huja subscribe, subscribe, like, share and comment. Na tupatane hapo comment section uniambie ni changamoto gani wewe kama mama ambao unaipata wakati ukilea huyu mtoto kabla miaka 2.